Kwa kipindi kirefu sana ndani ya halmashauri yetu ya Chalinze tumekuwa na shida kubwa sana. Na shida kubwa ya kwanza ni migogoro ya wakulima na wafugaji. Katika migogoro ya wakulima na wafugaji, maeneo mengi tulipokwenda, unapomuita afisa ugani, afisa huyu, afisa kilimo mifugo, akwambie kwa nini migogoro hii inaendelea katika maeneo yake, mara nyingi sana kumekuwa na niite visingizio kwamba vitendea kazi imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kwangu mimi ile ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini binafsi kabisa niwashukuru sana wenzangu ndani ya halmashauri kwa kuona kwamba hili tatizo ni tatizo la jumla na kwamba tunatakiwa wote kwa pamoja tukae chini na kutafuta jibu la pamoja ambalo linaweza likatufanya tukatoka hapa tulipo leo hii kwenda mbele. Lakini katika hilo lote tunaamini kwamba kazi ya afisa mifugo sio tu kuangalia mambo yanayoendelea katika maeneo yao, lakini la msingi zaidi yeye ni kuhakikisha kwamba afya ya wale watumiaji wenyewe kwa maana watumiaji wanaotumia nyama, lakini pia wale wanaofuga nao pia wanaendelea kuwa salama zaidi. Inaweza kuwa kwamba hili jambo la kwamba afya ya mfugaji ikawa sio jambo lake sana akaliona, lakini nataka nikwambie ndugu zangu, huwezi kuangalia jiko kama afya ya huyo mtu mwenyewe anayeleta kwa chakula au kwa chakula chenyewe kinacholetwa jikoni hakiangaliwi vizuri. Kwa hiyo wewe shughuli yako haiwezi tu kuwa kwamba bwana mimi mpishi. Hapana. Lakini mpishi ni pamoja na kuangalia yale mazao au vile vifaa vinavyoletwa katika kuhakikisha kwamba mapishi hayo yanakaa vizuri. Nini nataka niseme? Sisi ndani ya halmashauri tumeangalia kwamba kitu gani cha muhimu cha kwanza kabisa ni kuwapatia vitendea kazi hivi. Kwangu mimi ni hatua kubwa sana katika kufanya kwamba kazi zenu ziwe rahisi na nyepesi. Kwa sababu najua kwa mfano kama mtendaji au afisa kilimo kule Kibindu kwa mfano, anatakiwa aende mpaka Mjembe, aende mpaka Gole, aende kwa Mduma, aende kwa Msanja, aende kule Pera, kote huko kama hana usafiri aweze kuwafikia mapema iwezekanavyo. Lakini pia wakati mwingine inatakiwa tufikishe chanjo katika mifugo yetu, maana mnajua wakati mwingine katika haya matembezi ya mifugo yetu inaweza likawa kuna gonjwa limetokea huko Pongwe Kiona, lakini kama ng'ombe hawa hawatopatiwa chanjo kule Pongwe Kiona, basi wakitembea wakifika Kimange nako pia watapeleka magonjwa hayo. Lakini pia tunaona kwamba pia wakati mwingine hata wanaposafirishwa ng'ombe hawa, ugonjwa linaweza likatoka Chalinze likaenda kuwakumba watu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwangu mimi, pamoja na mambo mazuri ambayo tunaendelea kuyafanya, nimshukuru pia Mheshimiwa mkurugenzi wetu hapa kwa kuona kwamba yale ambayo madiwani wanaamua katika halmashauri yetu yanatekelezwa mapema iwezekanavyo. Hili ni jambo la msingi sana, na kwa kweli binafsi yangu nikwambie mkurugenzi, nakushukuru sana kwa wewe kuendelea kuona kwamba madiwani wako wanaposema neno, na kwa kuwa bajeti hizi tunapanga sisi wenyewe, basi unasimamia haraka. Huu ndio utendaji tunaoutaka. Lakini pamoja na hilo pia mniruhusu niweze kuambia machache watendaji wetu hawa leo hii tunapowapa vitendea kazi hivi. La msingi la kwanza kabisa, watendaji wetu mwende mkavitumie vitendea kazi hivi kwa ajili ya kazi iliyokusudiwa. Maana tunajua kwamba sisi ni binadamu na binadamu wakati mwingine tunatengeneza marafiki. Basi sio sasa kwa sababu wewe bwana afisa mifugo una usafiri sasa hivi, basi mzee pikipiki hiyo ambayo imepelekwa Miono kule tunaikuta saa zote inazurura Chalinze. Sio maana yake. Kama ulikuwa unashindwa kuja Chalinze kwa sababu hauna usafiri wa kuja, basi pikipiki hii sio maana yake kwamba sasa ndio umepewa usafiri wa kwenda Chalinze kwenda kufanya mambo yako binafsi. Tunataka pikipiki hii iende ikatumike kwa walengwa, na walengwa tunaozungumzia hapa ni mifugo, sio wenye mifugo, mifugo. Kwa hiyo maanake tunategemea tuone leo hii mtendaji wetu au afisa wetu kilimo mifugo anayekaa Mkange, tusikie pikipiki imeenda imeanguka huko naitwaje huko nani kule Gongo. Make tukasikia imeanguka Gongo huko, tunasema sasa huyu mtu amefanya jambo la msingi zaidi. Sio mtendaji wetu wakata ya Ubena tusikie pikipiki imeanguka Bagamoyo. Sisi binafsi yetu tutashangaa sana. Lakini nataka nikwambie ni Mheshimiwa Mkurugenzi, jambo hili kazi ya kwanza ya kubwa zaidi ya kusimamia ni maelekezo akapewa watendaji wetu wa maeneo husika.
Maana hatutaki tufikie sehemu tuje tuulizane hapo kwamba bwana mkurugenzi, unajua pikipiki yetu ile imeharibika kwa sababu bwana ilianguka. Ilianguka wapi? Unaambia imeanguka Vigwaza. Imeanguka ilikuwa inatokea wapi? Au hii pikipiki unajua ya mtendaji wa Msata. Sio jambo lililo jema. Nyinyi ni watu wazima, dhamana mlizopewa mnazijua, na sisi kwetu sisi ni kipindi hiki ni kazi tu. Kwa hiyo jamani, tukafanye kazi ambayo imekusudiwa katika mgao wa pikipiki hizi. Lakini pamoja na hilo, mkatumie vyombo hivi kuwafikia wananchi na kuwashauri juu ya ufugaji ulio bora. Maana sasa hivi tuna tatizo kubwa sana. Nchi yote hii, kama sio halmashauri yetu yote, imegeuzwa ni sehemu ya machungio. Kwamba leo hii hutoshangaa kuona ng'ombe pia wanakula hata hapo nje ya ofisi ya mkurugenzi. Sio makusudio ya kupewa vyombo hivi. Vyombo hivi twende tukapeleke zile sera za mifugo na ufugaji wa kisasa. Nyinyi mnajua zaidi. Nyinyi mnajua tunapomaanisha ufugaji wa kisasa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba watu wafuge katika maeneo yao. Lakini sio basi leo hii mfugo unatoka Miono unaukuta Msata, au mfugo unatoka Lugoba hapa unakuta sijui huko Talawanda. Sio ufugaji wa kisasa tunaotaka sisi. Tunataka nyinyi mtumie vyombo hivi ili vyombo hivi viende vikasaidie kutoa hiyo elimu kwa upande mmoja, lakini pia upande wa pili elimu hiyo isaidie kupunguza migogoro pia kwa upande mwingine. Hii ndio makusudio ya nyinyi kupewa vyombo hivi. Lakini pamoja na hilo pia tunakusudia vyombo hivi mkawafikie wafugaji walio mbali. Maana wako wakati mwingine unakwenda sehemu unasikia mfugaji analalamika kwamba chanjo haziji, lakini pia hata zile elimu za ufugaji bora haziendi. Kwa sisi viongozi wa kisiasa tumebakia kwamba sehemu ya sisi kulalamika, lakini wakati mwingine pia sisi viongozi wa kisiasa tumebakia kwa sehemu ya kulalamikiwa. Unaposikia zile ukija kwenu, mara nyingi imekuwa lugha kwamba bwana mheshimiwa, tunashindwa kwenda huko kwa sababu ni mbali, lakini pia hatuna usafiri wa kufika katika maeneo haya. Sasa kwangu mimi ninaamini visingizio vile, lugha zile, maneno yale yamefika mwisho. Matarajio yangu ni kwamba mtakwenda kutenda haki ambayo sisi viongozi tuliochaguliwa na watu, tunaosimamia ilani, tunaotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunawatendea haki wananchi wetu. Lakini pamoja na hilo pia, lengo kubwa ni kwamba tunawapeni vyombo hivi mwende mkabadilishe maisha ya watu, kwa sababu tunajua kwamba leo hii kwa nyinyi mkienda kule mkafanya, kwa lugha ya Kiingereza wanasema advocating ya ufugaji ulio bora, manake ni kwamba maisha ya watu wetu yatabadilika. Tuwaondoe ndugu zetu, hasa hawa jamii ya kifugaji ya Kimasai ambao wao wanaamini kwamba kuwa na ng'ombe wengi ndiyo utajiri. Tuondoke huko, tuwaambie kwamba unaweza ukawa na ng'ombe wengi lakini ukawa na mazizi mengi pia kwa ajili ya kulinda mambo mengi. Kwa mfano, nyinyi mnajua kama maafisa kilimo, maafisa ufugaji, kwamba ukiwa na ng'ombe wengi katika eneo dogo unaharibu hata rutuba ya ardhi yenyewe. Twende tukatumie vyombo hivi kupeleka elimu ya kuwatawanye makundi mbalimbali ya mifugo yao. Kwa mfano, mimi binafsi yangu napenda sana ninapozungumzia mifugo kutumia mfano wa mzee wetu mmoja anaitwa Mzee Majaliwa. Nafikiri wengi wenu mnamfahamu, hasa wale Vigwaza Pera. Yule mzee ana mazizi karibu almost karibu katika kila kata ya jimbo la Chalinze, kama sio halmashauri yetu. Lakini sio hicho tu, ana ng'ombe wengine wako mpaka Rufiji huko. Anachofanya kitu gani? Kwake yeye si sifa ya kuonekana ng'ombe wako wengi katika eneo moja. Kwake yeye ni sifa ya ufugaji ulio bora. Amegawa mifugo yake katika makundi mbalimbali na amegawa makundi yale katika maana ya kulinda rutuba ya ardhi zetu. Kwa hiyo nikuombeni sana mwende mkatoe elimu hiyo kwa wafugaji wetu, ili wafugaji wapate kuelewa kwamba la msingi zaidi linalotakiwa sio tu kuwa na lundo la mifugo, lakini pia kuwa na ufugaji ambao unaendana na tija ya kisasa. Lakini pamoja na hilo pia mwende mkaendelee kufanya kampeni ya kupiga chapa ng'ombe wetu, kwa sababu tunajua kwamba kama tutopiga chapa ng'ombe wetu, maana yake ni kwamba tutafika sehemu tutaingiza mifugo katika maeneo, alafu tutakuwa hatujui kama mifugo hii ni ya hapa au ya sehemu gani. Lakini pia kwa kupiga chapa, maana yake tutatambua idadi ya mifugo iliyopo katika maeneo ambayo sisi tunatawala. Leo hii inatakiwa hapa tukiulizana kwamba mtendaji wa Msata, hebu niambie idadi ya mifugo iliyopo katika kata yako, uwe na uwezo wa kutuambia.
Hata kama hujaichapa yote, lakini pia uwe na uwezo wa kutuambia kwamba so far tumepiga chapa ng'ombe kadhaa, tumepiga chapa kondoo kadhaa, na kwamba sasa hivi zoezi hilo linakwenda vizuri. Tunataka pikipiki hizi zikatumike kufikia maeneo hayo, kwanza kutoa elimu ili watu waelewe umuhimu wa chapa, lakini pili, pikipiki hizo zitumike kwa ajili ya kwenda kukagua maendeleo ya zoezi hilo.